Tumsifu Yesu Kristo. Wana wa taifa la Mungu, niwakaribishe katika tafakari yetu ya leo. Mama Kanisa anapoadhimisha Dominika ya kwanza ya Kwaresma ya mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu yote matatu ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili mstari ule wa 7 hadi wa 9 na sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza hadi wa 7. Somo letu la pili ni kutoka kwa waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 5 mstari ule wa 12 hadi 19. Na injili yetu ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi ule wa 11. Unapoyasoma masomo yote matatu na kwa tafakari, unapata ujumbe huu kwamba yatupasa kuwa na imani thabiti, na imani hiyo ni kushinda majaribu, na hata baada ya kuyashinda hayo majaribu yatupasa kusimama imara katika imani, kwa sababu huyo mwovu anayetujaribu atakaposhindwa, sio kwamba anaondoka, anakuacha kwa muda. Na hili tutaliona kwa undani kabisa tunapotafakari somo letu la Injili ya leo. Hata Yesu ameingia katika majaribu, lakini alishinda. Cha kwanza katika tafakari yetu ya leo, Mama Kanisa anatutaka tuelewe upendo na huruma ya Mungu. Na upendo na huruma ya Mungu kwa mwanadamu inaonekana wazi kabisa katika somo hili la kwanza. Cha kwanza ambacho wewe na mimi yatupasa kujua ni kwamba yaani huu uumbaji, ubunifu wake na huyu binadamu ni tendo la upendo wa Mungu. Na Mungu anajaribu kudhihirisha kile alicho. Kwa hiyo amefunua upendo wake kupitia uumbaji. Na utapoona hii ufundi wa uumbaji, utapata picha hii kwamba uumbaji huu nyuma ya pazia kulikuwa na binadamu pamoja na yote aliyoumba, lakini unaona binadamu ndiyo kama ameandaliwa haya yote. Na hili ndugu yangu, ukienda ukisoma kitabu kile cha Nabii Isaya sura ya 45 mstari wa 18, anasema Mungu aliumba ulimwengu usiwe ukiwa, aliumba ili ukaliwe na watu. Na mtu huyo ni nani? Ni wewe na mimi. Kwa hiyo somo la kwanza linaonyesha mpango mzima wa Mungu, upendo wake na kwa nini alifanya hivyo. Na angalia alivyoviumba vyote, ni binadamu tu. Tutasikia alimuumba kwa sura na mfano wake. Maana yake nini? Ndani ya binadamu yoyote yule, awe mrefu, mwembamba, maskini, tajiri, mwenye akili, asiye na akili kadri ya vipimo vya binadamu, ndani mwake kuna chapa ya Mungu. Utu wa binadamu lazima uheshimiwe sana. Hilo ndio la pekee la binadamu. No matter ni nani, kwenye hali gani, ana nini au hana utu, kwa sababu ndani mwake kuna chapa ya Mungu. Sasa baada ya kufanya hayo, akatengeneza bustani ya Eden. Na bustani hii ilikuwa kuna mambo makuu matatu. Kulikuwa kuna mti wa matunda yote, miti ya matunda yote. Ya pili kulikuwa kuna mti wa matunda ya uhai, na kulikuwa kuna mti wa tunda la ufahamu mabaya na mema. Na Mungu baada ya kuumba hawa Adamu na Hawa, wazazi wetu wa kwanza, aliwapa utaratibu. Unapoishi zaidi ya mtu mmoja, lazima kuwe na bylaws. Yaani ziwe zimeandikwa sheria au zijaandikwa, lakini kuna utaratibu wa kufuata.
Na utaratibu aliambiwa kuleni matunda yote isipokuwa ule mti wa ufahamu mwema na mabaya. Hapa ndipo tunaona majaribu yanaingia. Na kwa nini majaribu? Ndani mwetu sisi binadamu tuna ile hali ya kutotosheka, hali ya kutokuwa na utoshelevu. Sasa hii usipokuwa nayo makini, hali ya kutokuwa na utoshelevu ndani mwako inaweza kawa ndio nguvu ya kusukuma maisha yako, kutaka zaidi na zaidi na zaidi, maisha ya ulinganishi. Sasa hali hii kadri ya maelezo ya Mtakatifu Paulo kuhusu binadamu ameweka ili wazi tunaposoma ule waraka wake wa kwanza kwa Thesalonike sura ile ya 5 mstari wa 23, yaani binadamu amegawanyika katika sehemu kuu tatu: mwili, nafsi na roho. Nafsi na roho ziko ndani ya mwili, yaani huu mwili ni nyumba ya nafsi na roho. Lakini licha kwamba hatuwezi tukavitenganisha hivi, yaani ikaa kila mmoja kwake, lakini huo ndio ukweli. Kwa hiyo mwili huu wa nje unachakaa, tunasema mwili wangu unachakaa, lakini ndani mwangu unafanya upya siku kwa siku. Ndani nafsi na roho inachakazwa na dhambi. Nafsi ni wewe, ufahamu wako, na nafsi iko katikati ya mwili na roho. Inapoegemea mwili, utayatenda matendo ya mwili. Na unasoma Galatia ile sura 5 mstari wa 19 hadi 22. Nafsi yako ikiegemea roho, utatenda tunda la roho. Galatia 5:22 mpaka 23. Na hii ndio furaha, neema. Na hapa tunaambiwa kuna sheria, huku sheria zipo. Sasa hali hii ya binadamu katika nafsi kuegemea hapo katikati ndio inajenga lile ombwe la kutotosheleka. Sasa hapa ndipo tunapoona binadamu majaribu yanapomwingia, kutaka maisha ulinganishi na kuto vile vile kutambua uwezo wake alichokuwa nacho ndani. Mara nyingi tunavikodolea macho vitu vya nje, tunasahau kile ambacho kiko ndani mwetu Mungu alichotupa. Tungezama ndani ya nafsi yetu, personal discernment, tungegundua mambo mengi sana ambayo binadamu anayo. Na ndio maana mtu mmoja aliandika akasema, hakuna haja ya kwenda kwenye migodi kutafuta gold, kuchimba dhahabu. Watu wengi tumewazika kwenye masanduku yao kwenye makaburi na dhahabu ambayo Mungu alishaweka ndani ya maisha yao, hawakuwahi kuigundua, kwa sababu muda mwingi wa maisha hapa duniani walikuwa wanaangalia vya nje, nje ya wao, ile hali ya kutokutosheka, utoshelevu ule ambao haupo. Kwa hiyo wamekufa navyo, wamerudi navyo. Hili ndio linalomsumbua binadamu. Kwa hiyo hapa anaingia ule mwovu nyoka, ambaye tunaambia nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote alioumbwa na Mungu. Kaambia nyinyi mnahangaika nini? Kwa nini msile hiyo? Kwa nini? Wakaanza akaanza kusema tumeambiwa tule yote isipokuwa wa uzima na huo wa ufahamu. Lakini yote tumeambiwa tule. Ambia nyinyi kuleni, kwa sababu huyo jamaa huyo Mungu huyo anataka mkila mtafanana naye, mtakuwa kama yeye. Na tunajua kilichotokea mara alipokula tu hivi. Tukio la kwanza ni kwamba ule umilele, kuishi milele iliondolewa, mauti yakaingia. Lakini zaidi kama binadamu aliingiwa na soni kujiona uchi, aliweza kujiona alivyo. Naona wakajificha, wakajishonea majani. Soni, aibu, mauti. Sasa katika somo la pili tunaambiwa pamoja na kwamba mtu huyo alidondoka na dhambi ikahesabiwa kwa wote, hapa anakuja mtu mwenye haki, ambaye mtu mwenye haki amekuja kuweka tena upya, kuanzisha tena upya mfumo ule ambao ulishadondoka, na huyu ni Kristo. Kwa hiyo Kristo tunamtafakari kipindi hiki cha Kwaresma katika hali ya mateso na kifo chake na ufufuko, amekuja kuturudishia hadhi ya kuwa tena wana wa Mungu, mastahili ambayo kule mwanzo wazazi wetu waliyapoteza kwa sababu ya anguko na dhambi. Lakini angalia, hawa Adamu na Hawa wamejaribiwa, Yesu naye anajaribiwa. Yesu katika majaribu yake Tunaposoma Injili Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi 11, amejaribiwa mambo makuu matatu. Moja, sifa. Unajua wako kati yetu sisi hapa duniani tunasukumwa na sifa. Shetani anamwambia geuza haya mawe yawe mkate. Sifa tu. Yesu anajua huo uwezo anao, lakini kwa nini mnamjaribu? Na kwani mtu anaishi tu kwa mkate? Yako mambo mengi, mtu aishi kwa mkate tu. Ndio jibu la Yesu. Lakini ya pili, amejaribiwa baada ya sifa, amejaribiwa umaarufu. Watu wengi tunaishi hapa duniani kwa juu umaarufu. Akapelekwa katika hekalu ile kinara cha juu, akaambia tazama chini, wewe Bwana si mwana wa Mungu, jiachie, malaika watakutaka. Sema usimjaribu mwana wa Mungu Bwana, usijaribu, kwa sababu hizo sifa na utukufu anavyo, hahitaji mtu kumpa, hahitaji mtu kumsababishia, kwa sababu yeye ni kisababishi vile vile. Kumbuka Yohane sura ile ya kwanza mstari wa 3, vyovyote unavyoviona na kadri vilivyokuwa vimekuwa hivyo kupitia neno, na huyo ni neno na Kristo. Kwa hiyo hahitaji yoyote kwa katika kuvifanya au viwepo, kwa sababu viko vyote ndani ya uwezo wake. Tatu, anajaribiwa kwa utajiri. Wako watu wengi hapa duniani leo, maisha yao Jumatatu mpaka Jumapili, Januari mpaka Disemba ni kuhangaika tu, utajiri, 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 na wakati wanakuja wanakufa hawajafurahia utajiri wao. Na let me tell you, unapo siku ya kufa, yani wale wanaobaki ambao hawakuwahi kuhangaika na hiyo mali ndio wanakaa chini sasa, wanazopiga hadi tununulie jeneza la shilingi ngapi? Au wanasema kwa sababu alikuwa tajiri bwana, tufanye la milioni 3. Jamaa kingine kinaibuka huko kwenye ukoo, hamna bwana, mbona ya 600,000 yako tu hapo mazuri hapo, tena mazuri kabisa, 600,000. Vipi kuhusu sanda? 1,500. Suti zipo za mtumba hapo, kwani kwenda kununua shilingi 40,000. Sasa yani mabilioni uliacha kule, kuna watu wanakuja kukaa kuyagawanya na wanaamua wakuvike nguo gani, wakununulie jeneza gani, wakuzikaje, wakupeleke wapi haraka haraka, ili waendelee kula mali ulizoziacha. Haya majaribu tunajaribiwa sana, lakini Yesu aliyashinda kwa sababu gani? Aliongozwa na Roho Mtakatifu. Na ili kuongozwa na Roho Mtakatifu tuliona katika mazingira tofauti Yesu anaongozwa na Roho wa Bwana. Kumbuka mahubiri yake ya kwanza katika sinagogi alipofungua ile siku, Roho wa Bwana yu juu yangu, kuweka watu free waliokuwa wamesetwa na nini, kutangaza mwaka wa uhuru na wokovu kwao. Hiyo ndio ilikuwa kauli, hiyo ndio ilikuwa silabasi ya Yesu Kristo kwa miaka 3 kufanya. Roho huyu vile vile anasema, mwangalia, Roho wa Bwana yuko juu yangu, haya yote wenye akili na hekima amewanyima. Yeah. Unaona huyu Roho anavyomuongoza huyu mwana wa Mungu. La pili ni sala, kushinda vishawishi ni sala. Na tunaambia baada ya yote shetani alimwacha, malaika wakamhudumia. Lakini ukisoma Luka sura ile ya 4 mstari wa 13, shetani huyu ibilisi alimwacha kwa muda tu. Kwa hiyo unaposhinda vishawishi vyako leo, kumbuka atarudi. Wapendwa, nimalize kwa mfano. Unamfahamu nzi? Nzi anaishi siku ngapi? 7 tu. Wiki moja kati ya wiki 52 katika mwaka. Lakini angalia maisha ya nzi. Kwenye kinisi yupo, kwenye juisi yupo, kwenye waini yupo, kwenye bia yupo, kwenye maji machafu yupo, altarini yupo, kwenye kalisi yupo, kwenye divai yupo, siku 7, kwenye vidonda yupo. Maisha yetu wengi tuko kama nzi, kila mahali tunataka kuwepo, lakini hatuna muda wa kusali, hatuna muda wa kutafakari, hakuna muda wa kuangalia maisha yetu. Tusiwe kama nzi. Na angalia, haya yote amekuwa ni wiki moja tu. Sembuse sisi tuliopewa uzima wa milele. Wapendwa, hapa duniani tunapoishi, tuishi kama tuko ugenini, lakini makao yetu ni mbinguni. Na ile amelisema ile barua ya kwanza kwa Petro sura ya kwanza mstari wa 17 na Zaburi ile ya 119 mstari wa 19 kwamba hapa tukumbuke tuko ugenini, tunapita tu. Tujifunze sana kwa nzi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Bwana Mungu, tunaomba neema na baraka zako tuweze tukashinda majaribu yetu ya kila siku ili tupate utakatifu. Tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana awe nani. Bariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Niwatakie Jumapili njema ya kwanza ya Kwaresma na mfungo mwema. Asante.